Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Mungu Mwokozi wetu, tunakubariki na kukutukuza Kristo mfalme mwema. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante kwa sababu Mungu unatuwazia mema. Uinuliwe utukuzwe peke yako Kristo. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa utukufu, niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unayetenda, unayejidhihirisha katikati ya maisha yetu. Umesema ulali wala usinzii kwa ajili yetu na unajishughulisha sana na mambo yetu. Baba, ninakubariki maana peke yako unastahili. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni mfalme wa utukufu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejawa utukufu wako. Heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako. Baba, hatuachi kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, kwa sababu wewe ni Mungu utulindaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Uinuliwe utukuzwe peke yako Kristo, uinuliwe peke yako Mtakatifu Mungu wetu. Ninakubariki, ninakutukuza, ninakusifu Mungu wa amani. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Pokea sifa Mungu wa milele, pokea sifa Mungu mtakatifu, pokea sifa maana peke yako unastahili sifa. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo ni vya kwako. Uinuliwe peke yako Kristo, uinuliwe Mungu wa milele, uinuliwe Baba mtakatifu, uinuliwe. Ninakushukuru kwa rehema zako, ninakushukuru kwa fadhili zako, ninakushukuru maana matendo yako ni makuu na ni ya ajabu. Asante Mungu wetu kwa siku nyingine tena ya leo uliyotukirimia. Tulipolala sisi tulilala kama wafu, lakini kwa neema yako umeiruhusu pumzi yako iwemo ndani mwetu. Nasi hatuachi kuja mbele zako Baba tukiliinua jina lako, maana ndiyo jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Asante kwa ajili ya familia zetu, watoto wetu, waume na wake na ndugu na jamaa zetu, e Bwana. Baba, asante kwa sababu umesema Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Wewe ni mlinzi wetu, mfalme wa amani. Wewe ni Mungu mwaminifu, umefanya, umetenda, umeokoa. Asante Mungu wetu, ile kwamba umeruhusu pumzi yako iwemo ndani mwetu. Tuna kila sababu ya kukushukuru Bwana. Tunajua hatupo kwa sababu ya uweza wetu, hatupo kwa kuwa ya nguvu zetu ziko nyingi, wala hekima na maarifa tulio nayo. Tumeamka kwa sababu tu ya utukufu wako, tumeamka kwa sababu ya lile kusudi lako ndani yetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu kuwepo kwangu leo ni neema. Kuwepo kwa baba yule na mama yule ni neema tu. Mungu, pokea sifa kwa sababu unastahili. Tumejua hakika hatuwezi kusimama pasipo wewe. Tunajua hatuwezi jambo lolote pasipo mkono wako. Wewe ndio tulindaye usiyelala wala usiyesinzia. Pokea sifa Mungu wa milele, pokea sifa jemedari. Ninakushukuru maana peke yako unaishi. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, unayetuokoa na mabaya, unayetutenga na kila ila za yule adui shetani, unayetukinga na kila mkono wa kuzimu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, uinuliwe utukuzwe peke yako mfalme wa amani. Uinuliwe utukuzwe peke yako unaishi. Baba, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, naendelea kushuka na kunyenyekea mbele zako mtakatifu. Ninaomba toba na rehema mahali popote ambapo Mungu tumeenda kinyume na mapenzi yako, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana tumekutenda dhambi wewe peke yako na tukastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini Mungu umesema tukiziungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu na wa haki, na ukasema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naitia damu yako katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Ninakusihi Mungu tutakase, utusafishe, maana imeandikwa Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa roho zenu na nafsi zenu, ili kusiwe na lawama hata kuja kwake Kristo. Mungu nakusihi utuhurumie, utusamee, ututakase na kutuosha kwa hisopo ya damu yako. Baba mwema, Mungu wetu mfalme, uinuliwe, utukuzwe. Asante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu, na ukasema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, uinuliwe, utukuzwe Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa kuwa umetuhurumia, asante kwa kuwa umetusamehe. Asante Mungu, tunakushukuru. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa Baba wa milele, pokea sifa. Ndivyo tunakuja mbele zako tena siku ya leo, tukiendelea kujidhabihu kwako na kuendelea kulitukuza jina lako, maana ni siku mpya ambayo Mungu umeifanya. Umesema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia. Ndani ya siku ya leo kumebeba baraka na uzima na ushindi. Kwako kuna uzima, kwako kuna neema, kwako kuna tumaini.
Baba, tunakusihi Roho Mtakatifu nguvu zetu, Roho Mtakatifu msaada wetu, Roho Mtakatifu msaidizi wetu, Roho Mtakatifu unayetusaidia kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Tunakualika Roho wa Bwana, karibu tamaraki, karibu uwe nasi, karibu tuongoze, karibu tufundishe na utuonyeshe njia tupasayo kuiendea. Karibu Roho Mtakatifu na nguvu zako, karibu na neema yako, karibu na hekima yako, karibu Roho Mtakatifu. Rika robo shanda risando robo sanda remakoria rapa korobo shanda ramasaka. Karibu rikandora mandara masaya. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na neema yako, karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako, karibu Roho Mtakatifu, karibu Mfalme, karibu mahali hapa, karibu tuongoze, karibu tuhekimishe, karibu tufundishe, karibu utawale, karibu Roho Mtakatifu. Baba, na kualika na nguvu zako na uweza wako. Karibu Roho wa Bwana, karibu, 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 karibu jidhihirishe, karibu jifunue, karibu tuongoze katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Roho Mtakatifu, asante maana huko kutusaidia wewe unayeumba vitu vyote vikawapo. Ninajua kuna kitu ambacho umekikusudia kukidhihirisha siku ya leo. Ulipotulia juu ya vilindi vya uso wa maji, wakasema iwe nuru na ikawa nuru. Nasi tunajua kwamba unaenda kutulia juu ya siku ya leo kwenye masaa na dakika zake. Baba, kila kilichoamriwa kitadhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunasimama katika lango la siku ya leo na iachilia damu ya mwana kondoo. Damu yako ikanene mema, ikanene mema kwenye lango la siku, ikanene mema kwenye masaa, ikanene mema kwenye hizo sekunde zake, kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku. Na isi damu yako ikapite. Baba, chochote ambacho kimeachiliwa kinyume na kusudi lako, Mungu, tunaenda kinyume nacho, tunaenda kinyume nacho, naenda kinyume nacho. Maana imeandikwa, mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Kila aina ya gugu lililopandwa ndani ya siku ya leo, kila aina ya uovu uliopitishwa, kila chochote kibaya ambacho kimeamuliwa, Baba, naenda kinyume nacho. Ninabatilisha kila mashauri ya waovu, ninatengua kila mikakati yote, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninabatilisha mashauri ya waovu, mashauri ya warozi, waganga na washirikina, mashauri ya watesi, mashauri ya shetani yanabatilika juu ya lango la siku ya leo. Masaa yake, dakika zake, chochote kilichoamriwa, kilichopangwa kinaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Tunatengua kila agenda zote za siri na za wazi, Baba, katika jina la Yesu. Panda asilolipanda Baba wa mbinguni nang'olewa, nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho nang'oa chochote ambacho kuzimu imekiachilia, chochote ambacho kuzimu imekipanda, tunang'oa vyote katika jina la Yesu. Tunang'oa vyote kwa damu ya Yesu. Tunang'oa vyote katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wetu, vyote ambavyo vimepandwa vinang'olewa, vyote ambavyo vimeachiliwa vinang'olewa. Tunang'oa kwenye lango la siku, tunang'oa kwenye mili yetu, kwenye afya zetu, tunang'oa kwenye hiyo biashara, kwa watoto, kwenye ndoa, chochote ambacho kimepandwa tunang'oa kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunang'oa vyote, tunaviharibu juu ya kazi zetu, watoto wetu, nyumba zetu, malango yetu, uzao wetu, katika jina la Yesu. Kila kilichopandwa, kila kilichoachiliwa, chochote ambacho si cha kimungu, ambacho kuzimu imekielekeza, Baba, tunakiharibu kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu Mwokozi wetu, mfalme amani, ninakusihi katika jina la Yesu, ukajidhihirishe, ukajifunue, tukakuone wewe na nguvu zako, tukakuone wewe na uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, mfalme, katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, chochote ambacho kimepangwa, tunasimama kwenye hii lango. Kalenda za uovu zinabatilika, mashauri ya giza yanaharibiwa, mikakati yote inavurugwa kwa damu ya Yesu Kristo. Waliokaa vikao, waliokwenda kwenye vilinge vyao, wakataja majina yetu, wakapeleka na picha zetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho na mwaga damu Yesu kwenye hizo picha zetu, damu ya Yesu kwenye majina yetu, Chochote kilichoandikwa kinyume na wewe Mungu kinafutwa na kubatilika. Manuizo yao, mapatano yao yanatenguliwa na kuharibiwa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila neno lililotamkwa tunalibatilisha, tunalifuta, maana imeandikwa neno hili halitakuwa wala halitasimama. Baba, katika jina la Yesu, makusudio yote yaliyo kinyume na mpango wa Mungu yanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Tunavuruga vyote, mashauri yao, mipango yao, maelekezo yote kutoka kwenye madhabahu za giza yanaharibiwa kwa jina la Yesu. Maana umesema neno halitakurudia bure, bali itatimiza makusudio yake. Tunabatilisha makusudio yao, tunayabatilisha kwa damu ya Yesu. Tunayabatilisha, tunayabatilisha, tunayabatilisha makusudio yao kwa damu ya Yesu Kristo. Maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho. Chochote walichokikusudia kwetu tunakigeuza na kuwarudishia wao mara saba, yakawapate wao na kuwakuta wao mara saba, yakawarudie wao katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu mfalme, ninakusihi katika jina la Yesu, uwe nasi utuongoze, uwe nasi utuokoe sawasawa na mapenzi yako. Kila maelekezo kutoka katika madhabahu za giza juu yetu na watoto wetu tunaharibu. Kila maagizo yao, kila maelekezo yao yanaharibiwa. Mishale iliyoelekezwa tunaivunja na kuiharibu kwa damu ya mwana kondoo. Wote watenda mabaya, imeandikwa watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Baba, hao watenda mabaya waliopangwa siku ya leo, waliofadhiliwa na kuzimu kufanya vita nasi, walioinuliwa kuleta uharibifu kwenye ndoa zetu, walioinuliwa kuleta uharibifu kwenye kazi, kwenye biashara, walioinuliwa kuleta uharibifu kwenye utumishi wetu. Baba, hao watenda mabaya, Mungu, katika jina la Yesu ukatutenge nao, njia zao ziwe giza na uterezi. Tunapindua agenda zao, tunapindua mashauri yao, ratiba zao zivurugwe kwa damu ya Yesu Kristo, njia zao zitereze kwa damu ya mwana kondoo. Ukatutenge na hao watenda mabaya katika jina la Yesu. Umesema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Baba, katika jina la Yesu tunakataa habari mbaya kwenye marango yetu, habari mbaya kwenye kazi zetu, habari mbaya kwa watoto wetu, habari mbaya kwenye familia zetu. Tunakataa hizo habari mbaya, tunajitenga na habari mbaya, tunajitenga na mipango yao, tunajitenga navyo katika jina la Yesu. Hizo habari mbaya tunajitenga nayo, hiyo miguu ya habari mbaya tunaipindua na kuirudisha ilikotoka katika jina la Yesu Kristo. Na kwa damu ya mwana kondoo tunafungua hatua zetu. Umesema hatua ya mwenye haki inaongozwa na Bwana. Baba, naachilia damu ya Yesu kwenye miguu yetu, naachilia damu ya Yesu kwenye mikono yetu. Tunavua kila mavazi ya uharibifu tuliovishwa, kila vifuniko vilivyofunika hatima, vilivyofunika kazi zetu, biashara zetu, vilivyofunika utumishi wetu na kazi na biashara zetu. Tunaondoa hilo vazi la uharibifu, kila mavazi machafu ambayo tumevishwa tunayavua kwa damu ya Yesu. Kila maneno tuliyonenewa, maneno ya uongo, maneno ya unajisi, maneno ya kuchafua hatima zetu, tunajikung'uta nayo, tunajitenga nayo kwa damu ya mwana kondoo. Tunalivua hilo vazi chafu. Mungu katuvishe mavazi mapya, mavazi ya heshima, mavazi ya utukufu, mavazi ya thamani nyingi kama ulivyomvisha Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mando ribo sandara makoria rapa shandara makoria, hayo uliyomvisha Yoshua, maana umesema kwa kitabu cha Zakaria, umesema Yoshua kuhani mkuu alikuwa amesimama mbele ya malaika na mavazi na shetani mkono wake wa kuume kushindana naye, kwa sababu alikuwa amevaa mavazi machafu sana. Rimandora makoria rapa shantara masia rikando robokoria, hayo mavazi yote tuliyovishwa kwenye ulimwengu wa roho tunayavua kwa jina la Yesu. Yaliyovishwa kwenye mikono, yaliyovishwa kwenye miguu, tuliyovishwa kwenye sura zetu, tunayavua hayo mavazi yote machafu, mavazi ya maneno ya uongo, ya usingiziwa, maneno machafu tunayavua, tunajikung'uta nayo. Tunaamuru nuru yako Kristo ikatuangazie, maana umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Tunaondoa chochote ambacho ni kinyume na wewe Kristo juu yetu, tunakiondoa chochote ambacho kimetufunika, kinaondolewa juu yetu kwa damu ya Yesu. Tunavuruga ratiba zao zote, mikakati ya siri inayotengenezwa inaharibiwa kwa jina la Yesu. Hiyo mitego iliyotegwa kwa siri inateguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hao wasimamizi wa kipepo waliowekwa kwenye malango yetu ili kuachilia uharibifu, ili kuachilia magonjwa, ili kuachilia ajali, ili kuachilia mateso, ukiwa na ukavu na ukaufu, Baba, katika jina la Yesu, hiyo roho ya ujangwa inapanguliwa na kuondolewa juu yetu. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye malango, tunamwaga damu ya Yesu, maana imeandikwa karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nasi tunamwaga damu ya Yesu, tunaondoa kila laana, kila uharibifu, kila manuizo, kila uganga na uchawi, chochote ambacho kimefanyika kinyume na wewe Kristo juu yetu kinaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, umesema kila anayelitia jina lako anaokolewa. Tunalitia jina lako Bwana tena siku ya leo, tunalitia kwenye malango yetu, tunalitia jina lako juu ya watoto wetu, tunalitia jina lako juu ya kazi zetu, tunalitia jina lako juu ya ndoa zetu, tunalitia jina lako juu ya afya zetu. Baba, tunalitia jina lako juu ya maisha yetu. Mungu, ukatuokoe na kutusaidia. Tunalitia hilo jina lako Mfalme Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunalitia hilo jina lako Mandarika ndorobosaya. Umesema jina lako Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Baba, tunaomba usalama e Bwana siku ya leo, utulinde kila mahali, kila tutakapokuwa. Neema yako ya kimbingu ikatufunike. Linda baba yule na mama yule, mtoto yule na kijana yule, e Bwana, linda wanaosafiri mahali mahali, waepushe na ajali, wakinge na kila aina ya mitego na kila roho zilizopandikizwa, maelekezo ya kutoka kuzimu, hizo alama za uaminifu. Damu ya Yesu kwenye barabara za mikoa, za wilaya, za tarafa, kata na vitongoji. Damu yako inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya na hatari zote. Kwa damu ya Yesu Kristo, wote wanaosafiri ukawatunza na kuwaficha. Wewe ukawe dereva mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu, tunalitia jina lako juu ya wagonjwa walioko mahospitalini, walioko majumbani, kwa magonjwa yote, Mungu mtakatifu, maana imeandikwa kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na ukasema unatusamee maovu yetu na kutuponya magonjwa yetu yote. Baba, haijalishi ni ugonjwa gani, madaktari wanaweza kufika mwisho, lakini Mungu wewe ndiye mwanzo na mwisho, na kila ugonjwa unaponeka kwako Kristo, kwake aaminie. Nasi tunaamini ya kwamba unaweza kufufua hizo figo, unaweza kufufua hayo maini yaliyoferi, unaweza kufufua e Bwana vitu vyote vilivyoharibika ndani ya mwili ule. Baba, katika jina la Yesu, juu ya baba yule na mama yule walioko reba, walioko theater, Baba, katika jina la Yesu, Mungu nakusihi katika jina la Yesu, tazame baba yule aliyevimba miguu, tazame mama yule Kristo, tazame Mungu mtakatifu huyu anayesubiria kukatwa mguu, tazama ambao figo zimeferi. Baba, katika jina la Yesu tunalitia jina lako rikora mandari basaya, wengine wamevimba vichwa resandarikandaribakoriya. Baba, tunakuita, tunakuita, tunakuita Kristo juu ya magonjwa wote. Baba, tunakuita, kila ugonjwa unaweza kuuponya. Madaktari ni wanadamu, lakini wewe ni mfinyanzi wetu. Wewe ni tabibu wa kweli kama senderebokoria. Damu yako ni dawa inayotibu. Damu yako ndio inaweza kuondoa chochote. Ninakusihi Kristo mfalme, wewe uliye mwaminifu na wa haki, simama Bwana utuokoe. Simama Bwana ukawaponye. Simama Bwana ukawasimamie. Madawa yote wanaotumia wewe ukayadhihirishe kupitia damu yako ya thamani. Wewe ukawe tabibu, vipimo vyote vikapimwe sawasawa. Tunaomba kwa ajili ya watoto wetu, Mungu, walioko huko mashuleni, walinde, watunze, wahifadhi, watetee, wakinge na kila roho zinazoachiliwa kufanya kuleta uharibifu. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, ukawatetee watoto wetu. Tunapangua kila maroho yanayoachiliwa kupitia vyakula, maji na kwenye maji, kupitia hewa, kupitia ardhi. Damu ya Yesu Kristo ikapite na kutengua kila agenda zote. Tunawatenga watoto wetu na marafiki wabaya, maana umesema marafiki wana mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema, kisiwepo cha kuharibu kusudi lako ndani yao. Tunawakabidhisha mikononi mwako Mungu, walinde, watunze, wapiganie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi Kristo mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, ukadhihirike, ukaonekane, ukatende sawasawa na fadhili zako. Mkono wako wa kuume wenye nguvu uwe nasi, ukatupiganie na kutushindia vita na hatari zote. Wawe simama na walimu, simama na matron na mapatoni walioko huko mashuleni wanaotetea na kutunza watoto wetu, ukawape hekima na maarifa, walinde na uwasaidie. Linda nchi yetu e Bwana, Baba, ukatupe amani katika nchi. Naombea wafungwa walioko kwa magerezani, wasaidie Mungu mtakatifu, tumaini lao lisiondoke kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa haki, hujawahi kushindwa e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, neno lako ambalo umelituma kwetu siku ya leo, Matendo ya Mitume 12:21 unasema, basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakasema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango na Mungu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Baba, katika jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye siku iliyoadhimiwa ndani ya mwaka huu, kupitisha ubaya ndani ya miezi yote 12, siku yoyote ambayo imeadhimiwa, ili kuachilia uharibifu, ili kuachilia mateso, ili kuachilia magonjwa, ili kuachilia uharibifu, ili kuachilia magonjwa na mateso na ukaufu na giza kwenye malango yetu. Na iachilia damu ya Yesu. Ninapangua kwa mamlaka ya jina la Yesu hizo siku ambazo zimeadhimiwa, Baba, katika jina la Yesu, zilizoachiliwa, zilizokusudiwa kupitisha ubaya kwenye ndoa zetu, kuua watoto wetu, kuua kazi zetu, kuua biashara zetu, kuua maisha yetu. Baba, naachilia damu ya Yesu kwenye hiyo siku iliyoadhimiwa. Anasema basi siku moja, siku moja, siku moja iliyoadhimiwa, hiyo siku iliyoadhimiwa, hiyo siku iliyokusudiwa, hiyo siku iliyopangwa, Baba, katika jina la Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha kila mkakati wote uliopangwa ndani ya hiyo siku, na mwaga damu ya Yesu. Tunajinasua kwenye maadhimio yao, tunajinasua kwenye maadhimio yao, tunajinasua kwenye maadhimio yao katika jina la Yesu. Hayo maadhimio yao yanabatilika, hayo maadhimio yao yanabatilika katika jina la Yesu. Na hayo mavazi walioyavaa, alivaa mavazi ya kifalme na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, hayo mavazi ya kiganga na kichawi, hayo mavazi ya kishirikina walioyavaa, na choma moto mavazi meusi, hizo kaniki zao nyekundu na nyeupe, tunachoma moto kwa jina la Yesu. Tunachoma moto hayo mavazi walioyavaa kuachilia hayo maneno, maneno yao yanabatilika, hotuba zao zinapingwa na kuharibiwa. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia moto, moto wa Bwana ukapite na kuteketeza hayo mavazi walioyavaa wakiwa wanaachilia uharibifu juu yetu. Tunachoma moto hizo kaniki, tunachoma moto hivyo vitambaa vyekundu, hivyo vitambaa vyeusi na vyeupe, vinachomwa moto kwa jina la Yesu, vinachomwa moto. Maneno yao yanapanguliwa, maneno yao yanaharibiwa, maneno yao yanatenguliwa juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya biashara zetu, juu ya watoto wetu, juu ya waume na wake, katika jina la Yesu naharibu agenda zao, zinavurugwa, mikakati yao inaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Maneno walioyanena, maana imeandikwa neno hili halitakuwa wala halitasimama. Ndivyo nabatilisha maneno yao, agenda zao zinavurugwa, ratiba zao zinatenguliwa, makusudio yao yanaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapindua viti vyao vya enzi, maana imeandikwa nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa mpaka atakapokuja mwenye haki wake ndiye nitakayempa. Ndipo napindua hivyo viti vyao, ndipo napindua maagano yao, ndipo napindua mashauri yao, ndipo napindua kwa jina la Yesu. Tunavipindua vyote katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunapindua kwa jina la Yesu. Vinapinduliwa vyote, vinapinduliwa kwa jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu, ninapindua viti vyote, viti vyao vya enzi vinapinduliwa, tunavipindua kwa jina la Yesu. Tunavipindua hivyo viti, na waliokaa hapo wanapinduliwa, waganga wanapigwa kwa jina la Yesu, washirikina na warozi wanaotutabisha na kututesa wanapigwa na kukung'utwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaruhusu malaika wa Bwana Wapite na kuachilia mapigo, mapigo kama ya Misri yakawe juu yao. Wapigwe hao watabishaji, wapigwe hao wanaotutesa, wapigwe hao wanaotuwinda, wapigwe na kuharibiwa kabisa. Baba, katika jina la Yesu, hao watabishaji wapigwe, hao wanaotutabisha wapigwe, hao wanaotutesa wapigwe. Mungu, katika jina la Yesu, wote wanaotutesa wanapigwa kwa jina la Yesu, wanaharibiwa, wanapigwa. Malaika wa Bwana wakapiga, akaliwa na chango mpaka roho zikawatoka. Ndivyo nasi tunaachilia mapigo kwenye malango yao, tunaachilia mapigo juu yao, tunaachilia mapigo kwenye nyumba zao, kwenye biashara zao, chochote walichokiwaza, walichokikusudia kikawarudia wao mara saba katika jina la Yesu. Wapigwe na kuharibiwa, wapigwe na kuharibiwa, wapigwe na kuharibiwa. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunaachilia mapigo juu yao, naachilia mapigo juu yao, naachilia mapigo juu yao. Baba, katika jina la Yesu, hayo mapigo yakawe juu yao, wakapigwa kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana pita, watabishaji wa nyumba zetu wapigwe, watabishaji wa kazi zetu wapigwe, watabishaji wa ndoa zetu wapigwe, watabishaji wa kazi zetu, wanaotutabisha na kututesa, wanaotuamulia mabaya, waliotutegea mitego ya uharibifu, wanaowinda ndoa zetu, wanaowinda kazi zetu, wanaotuwinda na kututesa, Baba, katika jina la Yesu, wapigwe na kuharibiwa kabisa. Njia zao ziwe giza na utelezi. Na amuru malaika wa Bwana wasinyamaze, wapite kila mahali, wapige, fanye doria, wakung'ute watesi wetu, wapigwe kwa jina la Yesu. Kama Herode alivyopigwa, alivyoliwa na chango, ndivyo nasi tunalituma neno hili, ndivyo tunalituma lisirudi bure, ndivyo tunalituma lisirudi bure, ndivyo tunavyolituma lisirudi bure, ndivyo tunavyolituma na wala litarudi bure katika jina la Yesu. Ndivyo itakavyokuwa kwa maadui zetu, kwa watabishaji wetu wanaotutabisha na kututesa, ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Wakung'utwa na kuliwa na chango, wakung'utwa na kuliwa na chango katika jina la Yesu, na wala wasipate msaada. Kanda rimando ribosaya, mpaka watakapotubu na kumrudia Kristo. Wasipotubu kama ambavyo aliliwa na chango, e Baba, yakamkute wakawakute na wao hivyo hivyo katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, damu ya Yesu ikapite kwenye malango na kuta zetu, ikatutetee na kutunenea mema, kinyume cha amri zilizoamriwa, kinyume cha maelekezo yao, kinyume cha mipango yote, kinyume cha mitego iliyotegwa, kinyume cha miungu yao, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu wewe ni Mungu wa haki. Imeandikwa mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Ndivyo nasi tunakusihi Kristo, kila baya lililopangwa kwetu siku ya leo linaharibiwa kwa jina la Yesu. Amri iliyoamriwa ndani ya siku ya leo vinavurugwa kwa damu ya Yesu. Tunabatilisha mashauri yao, ila zao zinatenguliwa, manuizo yao yanafutwa. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, pita kila mahali ukatunasue. Tunaamuru mema yakatujie, habari njema zikatujie, baraka zako zikawe juu yetu, ukatujalie kuyaona mema katika jina la Yesu. Uzuri wako Bwana ukawe juu yetu Baba, ukatufanyie thabiti kazi zetu Mungu, ukatuthibitishie, ukatulinde tunapotoka na tunapoingia. Mkono wako wa kuume ukawe pamoja na sisi, ukatufadhili na kutupa amani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe peke yako unadhihirika, maana imeandikwa utadhibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Naenda kinyume na roho za maonezi, maroho ya kuonewa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia zetu, na haribu kabisa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za kuonewa ninazipangua kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninazipangua kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu na Baba yetu mwema, ninakusihi Kristo mfalme, wewe Mungu mtakatifu Baba, tunakusihi. Umesema tukilitia jina lako tunaokolewa, ukatuokoe na kila ubaya ulioandaliwa siku ya leo. Waokoe watoto wetu uliokusudiwa kupitia kwenye vyakula, kwenye maji, kwenye hewa, kwenye moto. Damu ya Yesu ikapite, ikatuokoe na hivyo vitu vyote, ikatuokoe na mkono na mtego wa mwindaji. Baba, katika jina la Yesu, uhimidiwe wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Baba, umesema utaiachia nafsi zetu kuzimu, ukatuokoe Baba. Kila roho zilizoachiliwa, na peleka moto kwenye nafsi zetu, moto wa Roho Mtakatifu kwenye nafsi, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kwenye nafsi zetu Baba. Kila vifungo walivyofunga nafsi zetu ili tusifanikiwe na tusivuke, tukafunguliwe katika jina la Yesu. Moto wa Roho Bwana ukapite, ukatufungue na kututoa huko katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, siku yetu tunaidhabihu mikononi mwako. Ninakusihi kwa mkono wa kuume wa haki yako uliojiapiza ukasema hutawapa maadui zetu nafaka zetu tena. Mungu, nakusihi katika jina la Yesu, kwa mkono wako wa kuume wenye nguvu Baba, ukatufadhili na kutupa amani, maana wewe ndiye mfadhili wetu, wewe ndiye utakayetuokoa, wewe ndiye mtunga sheria na ndiye mwamuzi wetu. Ukatuamlia amani Kristo, ukatufanyia ishara ya wema, ukatutendee kwa ukarimu wako, ukatuokoe e Bwana Mungu mtakatifu. Ninakushukuru kwa heshima na utukufu wa jina lako. Tunajidhabihu kwako na kujiachilia kwako, maana hatuna Mungu mwingine awezaye kutusaidia kama sio wewe Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, bariki kazi zetu, biashara zetu, nyumba zetu na ndoa zetu. Tunafuta na kuharibu kilichopangwa. Tunaomba amani yako kwenye nyumba zetu. Tunaomba amani yako Mungu. Tuondolee roho ya mafarakano na magomvi. Tuondolee kila aina ya kelele. Tuondolee kila aina ya uchochezi kutoka kuzimu, hiyo roho iliyopangwa kuharibu kusudi lako kwenye ndoa zetu. Mungu, tunavuruga kwa jina la Yesu. Tupe utulivu katika nyumba zetu, ili tupate kutafakari uzuri wako na kukuabudu katika uzuri na utakatifu wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bariki kila mmoja mmoja ambaye umempa neema ya kuwepo siku ya leo, ukatujalie kutulia katika wema wako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mfalme mwema, naomba na kuamini. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ni 0757111639, inaonekana hapo kwenye skrini yako, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kama una mahitaji yako, kama una jambo la kuzungumza, ama unahitaji ushauri, karibu na Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini zaidi ya yote, unaweza kutoa sadaka yako kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, ili tumtumikie Mungu kwa amani na kwa utulivu. Mungu wa mbinguni akubariki, na siku yako Mungu akaithibitishe, ukafanyiwa ishara ya wema. Amen.